Mpui hoye! Tunatakiwa twende taratibu, sawa? Mpui hoye! Haya, hizi zahanati aliyeleta changamoto hii alisema hazipo au alisema zimechakaa? Mimi nilisikia kama anasema hamna.
Zipo ila hakuna majengo ya mama na mwana.
Aha. Haya, Mpui hoye! Haya, niambie katika bajeti zenu uwezekano wa jambo hilo.
Mheshimiwa Mneki, sasa hivi tayari tulishatengeneza bajeti, na kwa utaratibu wa serikali unapotengeneza bajeti basi unachokikusanya lazima uende kwenye bajeti. Kwa ishu ya majengo ya mama na mwana kwenye zahanati hizo hatuwezi kufanya kwa mwaka huu. Badala yake tutazifikiria kwenye bajeti inayokwenda kuanza mwezi wa kwanza mwaka kesho, ili iweze kutekeleza kwa kipindi cha 25-26.
Sawa. Kwa hiyo shida ni kasungura kadogo.
Ndio
Aha. Kwa hiyo ni kweli kwamba uwezekano wa kufanya mambo yote kwa wakati mmoja haupo.
ni ngumu sana. Yako maeneo mengi ambayo hayana zahanati yanatuhitaji na Watanzania wengi wanahitaji hiyo huduma. Kwa hiyo niseme kwa kuwa nimeahidi kwamba tutalichukua kwenda kwenye bajeti, tutaona uzito wa jambo hilo na uzito wa maeneo mengine kupata huduma. Kwa hiyo huko ambako sisi kama halmashauri tutakuwa tumeona kuna umuhimu, tutakwenda kufanya nayo kazi.
Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri,
Ndio.
haya ni maelekezo.
Ndio.
Mmeshindwa kushughulikia ama kuingiza katika bajeti ya mwakani, sio mwaka huu, mwaka huu imeshapita, ya mwakani mmeshindwa kuingiza kwa sababu maalum,
Ndio. Ndio.
kwa hoja maalum.
Ndio.
Maelekezo yanasema muende kwa wananchi wale pale mkawaelimishe kwamba bwana, tumeshindwa kufanya jambo hili kwa sababu hii na hii na hii, kwa sababu wananchi wale wanahitaji, na msipowaambia chochote tena, msimwachie mheshimiwa diwani peke yake akafanye kazi hiyo. Hao wananchi wakiwa wana jambo wanalihitaji na hawana majibu mazuri ya ukweli, wanatengeneza chuki baina yao na serikali, baina yao na chama. Kumbe tukienda kuelewesha kwamba jamani, tatizo ni kasungura kadogo, mwaka huu tumeweza kufanya katika kata tatu au nne kutokana na mapato yetu ya ndani, na serikali imetusaidia jambo hili na hili na hili. Kwa maana hiyo hapa tumeshindwa, ila wakati mwingine tutafanya. Hapo mnawaweka wazi wananchi na wanaendelea kuwa na imani na chama chao, lakini pia wanaendelea kuwa na imani na serikali yao, wanaendelea kuwa na imani na wawakilishi wao. Kwa haya ni maelekezo, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ofisi yako ya mkurugenzi ifanye kazi hiyo.